Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, karibuni, karibuni katika fellowship yetu. Tunashukuru Mungu kwa kutuamsha usoni pa nchi. Baraka tele za mvua tuko nazo, kwa hivyo tunashukuru. Karibuni tena kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Tunalisoma katika kitabu cha 1 Peter chapter 4 verse 12 through 19. 1 Peter chapter 4 verse 12 through 19. Na nitasoma. Biblia inasema hivi: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unapowapata kama moto ili kuwajaribu, kama kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili kwamba katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiwatese kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, lakini ikiwa kwa sababu ni Kristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekea amana Roho Mtakatifu, amana roho zao katika kutenda mema kama kwa muumba mwaminifu. Tuombe. Baba, tunashukuru jina lako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nena nasi kupitia kwa neno lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kunaye mwimbaji ama waimbaji ambao wameimba wimbo wakasema ya kwamba tunapoimba twamwimbia Mungu wetu, kwa kuwa alikotutoa, tutapita kwenye moto, tutakuwa kama dhahabu, lazima tujaribiwe. Tutapita kwenye moto, tutakuwa kama dhahabu, lazima tujaribiwe. Hiyo wimbo ni mrefu na nilikuwa tunataka hiyo part. Kwa hivyo unaposoma katika kifungu ambacho tumesoma cha First Peter, huyu ni Petro ambaye anaandikia watu ambao wako uhamishoni. Na kama tujuavyo, kuandikia mtu ambaye ako uhamishoni ama mtu ambaye ako katika shida haikuangi jambo rahisi. Na kwanza kumregesha katika ile hali aliyokuwa anaishi before aingie katika shida ambayo ako ndani yake. Kwa hivyo Petro haikuwa rahisi kwake kuandikia watu, kuwaleta, kuambia ama kuwapa matumaini ya kwamba hata katika mambo ambayo wapitia bado wanayopitia Mungu ako upande wao. Kwa hivyo tunaposoma katika kifungu ambacho tumesoma, Paul anaendelea na kuwaambia hao wapendwa wasione ya kwamba yale majaribu wanayopitia kuwa ni msiba kwao, lakini anawakumbusha ya kwamba yale majaribu wanayopitia ni ya kwamba wapate kupata ushindi katika Kristo Yesu. Na katika somo letu la siku ya leo tunaenda kuona victory in the fire of trials, ama ushindi katika moto wa majaribu. Unaposoma ya kwamba hao wapendwa wanapitia majaribu, majaribu ambayo ni kama moto katika maisha yao. Na najua hata wengi wetu asubuhi ya leo wanaweza kuniunga mkono na kusema ya kwamba ni kwa kweli wamepitia majaribu ambayo ni kama moto katika maisha yao, lakini katika hayo majaribu mwisho wake walipata kuona ushindi. Kwa hivyo majaribu ambayo tunayopitia yanaandamana na ushindi wake Mwenyezi Mungu. Majaribu ambayo ama ushindi tutakaoupata, tutaupata sababu tumepitia katika majaribu ambayo yalikuwa ni kama moto, na tunapopata ule ushindi tutasema tutapata kuimba wimbo wa ushindi. Petro anakumbusha hawa wapendwa ya kwamba japokuwa yale mateso wanayopitia, yale majaribu ama ule msiba wanaopitia kati yake, wasione kwamba ni msiba katika maisha yao, ila kwamba wanaandaliwa kwa mambo makuu. Yale majaribu unayopitia, yale mateso unaona na unapitia ni magumu, ni kama moto. Kanisa la Bwana, asubuhi ya leo nataka kuwakumbusha na wasikilizaji ya kwamba Hayo majaribu yakiwa moto hivyo yanatupatia ushindi wa baadaye, yanatupatia ushindi wa kukaa katika Kristo Yesu. Kwa hivyo ushindi katika moto ama ushindi katika moto wa majaribu, huo ushindi hautapatikana sababu hatujapitia katika majaribu. Lazima tupitie katika majaribu ili ule ushindi uonekane. Unaposoma hivyo, Paulo anasema ya kwamba verse 13 anasema ya kwamba lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Na kunalo jambo ambalo linakuanga ni ngumu kufurahia katika mateso ama kufurahia katika shida. Lakini Petro anakumbusha ili kanisa la kwamba ama wao wapendwa wako wa mishoni ya kwamba wanapaswa kufurahia katika mateso. Na kwa watu wengi haitakuwa rahisi kufurahia katika mateso. Kwa watu wengi haitakuwa rahisi kusema japokuwa niko katika mateso nitafurahia. Itakuwa jambo ngumu kufurahia katika mateso. Ni kama mama mjamzito, wakati uchungu wa kuzaa umefika, huyo mama anakuanga na uchungu mkubwa sana. Lakini wakati anapopata ule mtoto, ile maumivu yote inaisha na anajawa na shangwe. Ni kama vile Mkristo anapopitia katika changamoto za maisha, na katika hizo changamoto, katika yale mateso anayopitia, katika yale majaribu anayopitia ni kama moto. Wakati anapomaliza yale mateso ama yanapoisha, anaimba wimbo wa ushindi. Hivyo hivyo mwanamke alipokuwa katika uchungu, hata anapopata ule mtoto wake, anasahau kama kuna mateso aliyokuwa anapitia. Petro anawakumbusha kufurahia katika mateso ama kufurahia katika hayo mambo magumu. Wewe wakati hayo mambo magumu yanakujia, unafurahia. Wakati mateso yanapokujia, unafurahia. Maana baada ya kufurahia katika hiyo hali, kuna ushindi ambao unaandamana na hayo mateso uliokuwa unapitia. Kunao ushindi unaandamana na mambo mazito na changamoto ambazo ulikuwa unapitia. Petro anawakumbusha ya kwamba ili ushindi upate kuonekana katika majaribu, lazima tufurahi katika mateso. Na ndiposa hata mtumishi wa Mungu Yakobo, katika kitabu cha Yakobo kifungu cha kwanza mstari wa 2 anawakumbusha ya kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopitia katika majaribu mbalimbali. Nasi kanisa la Bwana, wakati tunapopitia katika majaribu mbalimbali, tuhesabu kuwa ni furaha tupu. Tuhesabu, tufurahi katika mateso. Japokuwa najua kwa wengi wataniambia hapana, hiyo haitawezekana kufurahi katika mateso. Lakini kama tunajua aliye ndani yetu na tunajua mateso ambayo tunapitia, hivi karibuni Mungu wetu atatuondolea, tutafurahi na tutakuwa na ushindi katika Kristo Yesu. Petro anawakumbusha tena katika mstari wa 18 na 19 ya kwamba na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi hata ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana ya roho zao katika kutenda mema, kama kwamba muumba mwaminifu, kama kwa muumba mwaminifu. Mtumishi wa Mungu Petro anawakumbusha ya kwamba mwenye haki akiondoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu naye mwenye dhambi ataonekana wapi? Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu hutumia moto kutusafisha. Mungu wetu anatumia majaribu kutusafisha. Na ndio maana nilitangulia na kuimba ule wimbo nikasema ya kwamba tunapoimba tumwimbia Mungu wetu kwa kuwa alikotutoa, tutapita kwenye moto, tutakuwa kama dhahabu, lazima tujaribiwe. Kwa hivyo lazima tujaribiwe. Na haya mateso yakija, mengine yanakuja yakiwa makali, lakini Mungu wetu anatumia hayo mateso, anatumia huo moto ili kwamba tusafiwe. Na ndio maana dhahabu, ndio maana iitwe dhahabu safi, lazima ipitishwe kwa moto. Ndio maana ikipitishwa kwenye moto itakuwa dhahabu ambayo ni safi. Na sisi kama Wakristo, ili kwamba tuwe Wakristo wakamilifu, Wakristo ambao watasimama hata majaribu yakija, lazima tupitishwe katika moto, moto wa majaribu, moto wa mateso, ndiposa tukipita ule upande mwingine tukuwe na ushuhuda, tukuwe tunaweza simama na kusema ya kwamba hakika Mungu amekuwa upande wetu, hakika Mungu ametupigania. Dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto, ndiposa ikiondolewe uchafu wote, na ikiondolewa uchafu wote inakuwa safi zaidi na zaidi. Wewe unapitia Majaribu ya aina gani? Unapitia moto wa aina gani? Lazima katika huo moto unapitia ushindi upate kuonekana. Huo moto unapitia unasikia kwamba maisha yamenikalia. Nataka kukwambia kwamba huo ni kuandaliwa na Mungu ili ukapate kuona ushindi. Usikimbie majaribu. Usipoteze imani yako sababu majaribu unayopitia ni kama moto. Hapana, usione aibu kwa Kristo. Hapana, simama imara kwa Kristo. Simama imara katika imani yako na utaona Mungu akitenda makuu. Utaona Mungu akikutendea mambo ambayo ni ya ajabu. Utaona ushindi katika majaribu ambayo unapitia. Moto unapokujaribu pia utakudhibitisha. Yaani utakuwa mtu strong. Ule moto unaopitia, yale majaribu unayopitia, usione kuwa ni laana. Yale majaribu unayopitia, usione ya kwamba Mungu amekusahau. Hapana, hayo majaribu yanakuandaa kwa ushindi. Haupitii moto ili uangamizwe. Hapana, nataka kukwambia kwamba mimi na wewe tunapitia katika moto ili tutoke katika ule moto tukiwa na nguvu. Mimi na wewe tunapitia katika yale majaribu tunayopitia, maana tuko katika Kristo Yesu. Tunapitia katika yale tunayopitia ili tukapate kupata nguvu zaidi na zaidi, na ili tukapate kuwa washindi katika Kristo Yesu. Asubuhi ya leo, ni shida gani ama ni tatizo gani ambalo unasikia ni kama moto na labda unataka kupoteza matumaini yako? Nakwambia kwamba usipoteze matumaini, haupitii kwa ule moto vile nimesema ili uangamizwe. Hapana, mimi na wewe tunapitia ili tutiwe nguvu, ili tutoke mahali pale tukiwa na nguvu zingine mpya. Tunapitia yale majaribu ili tuonekane watu ambayo Mungu amewasafi na wameingia katika kiwango kingine, na tutoke mahali pale tukiwa washindi. Asubuhi ya leo, ni moto gani unapitia? Biblia imetukumbusha ya kwamba usione kuwa ni jambo ambalo ama usione kwamba ni msiba moto unaopitia. Asubuhi ya leo, majaribu unayopitia usione kuwa ni msiba. Jua ya kwamba kunayo mazuri ambayo Mungu anakuandalia. Na ndiposa mimi na wewe tukue washindi na tutoke katika ule moto tukiwa washindi, tutoke katika ule moto tukiwa washindi. Lazima tupitie haya magumu na hizi changamoto za maisha. Bwana atubariki asubuhi ya leo. Bwana atutie nguvu, Bwana atuonekanie. Na hata kama umepitia katika haya majaribu ambayo ni kama moto, jua kuna nguvu za Mungu zitaenda kuonekana. Jua kana kwamba kuna mambo makuu Bwana ataenda kutenda, na utakuwa na ushuhuda wa kusema hakika, japokuwa nimepitia katika ili changamoto, lakini nimeona nguvu za Mungu, nimeona ushindi wa Mungu. Bwana atubariki na Bwana atuonekanie, neema yake ikawe juu yetu, na hizo shida unazopitia usione kuwa zinakumaliza. Ni Mungu akutendee makuu. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Neno lako limenena nasi ya kwamba Mwenyezi Mungu, ni kwa kweli katika hii dunia tutapitia changamoto za maisha, na mfalme, ili kwamba tukapate kuwa dhahabu ambayo ni safi, lazima tupitie katika moto. Mwenyezi Mungu, moto tunaopitia na wengine wamepitia, na hata wengine asubuhi ya leo wako ndani yake. Wacha ukawafikie Mungu wa Israeli, wacha ukawatie nguvu, na wacha hata wengine wasikate tamaa Mwenyezi Mungu, bali wakapate kusimama na kujua ya kwamba ushindi utaenda kuonekana wakati mwema kama huu. Baba, uonekane. Baba, pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Fuatilia neno lako kwa wasikilizaji Mwenyezi Mungu, na hata kwa kanisa lako likatende makuu. Katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana wabariki.